Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia ndani ya channel ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Kama ni mgeni kabisa unaingia ndani ya Winner Media, fanya hivyo ili kuendelea kupata taarifa zetu popote ulipo ndani ya Tanzania. E bana, unafahamu kuhusiana na swala letu la Da Young African, mabingwa watetezi wa klabu ya Da ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ambao ni Da Young African, wameweza kushuhudia kwa mechi hizi ambao wameweza kucheza ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara na mechi moja ya kimataifa ambao wameweza kucheza, jumla zikiwa ni mechi nne. Unafahamu kwamba ilichezwa mechi ya kwanza Yanga ya ligi wakaweza kuonesha kiwango kizuri, mechi ya pili wakaonyesha kiwango kizuri, na mechi ya nje ndani, nazungumzia mechi dhidi ya klabu ya Asas Djibouti, wakaweza kuonesha ubora mkubwa sana chini ya kocha wao Miguel Gamondi, wakiweza kushuhudia ubora mkubwa sana wa kikosi cha klabu ya Young African kwa safari hii na kuweza kuwapa maswali ya kujiuliza wapinzani wao ambao wanafikiri kama timu yoyote ambayo inafikiri ni wapinzani wa klabu ya Young African, basi wana maswali ya kujiuliza kiwango ambacho nakicheza Yanga sasa hivi. Je, hichi kiwango wataweza kuipambana nacho ama kuweza kushikilia bomba? Hiyo ni jambo la Miguel Gamondi. Sasa turudi kwenye uongozi wa klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba Yanga wameweza kusajili nyota kadha wa kadha ndani ya kikosi chao, wakiweza kusajili beki, wakiweza kusajili viungo na mpaka washambuliaji wakiweza kuwaongeza ndani ya kikosi chao. Hii yote ni kuweza kukifanya kikosi kiwe kamili gado. Sasa unafahamu mapema msimu uliopita katika dirisha dogo la usajili Yanga waliweza kuongeza usajili wa beki kisiki kutoka Mali, si mwingine bali ni unazungumzia Mamadou Doumbia, miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kukipiga pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na kuwa na uzito na kutokuwa na maamuzi ya haraka, ndio sababu ambazo zilimfanya kocha Nasreddine Nabi asiweze kumpa nafasi kwenye kikosi chake. Hivyo basi akawa anatokea benchi na muda mwingi akawa yuko amejiinamia tu kwenye benchi la Young African kutokana na kutokupewa nafasi ndani ya kikosi cha kwanza ama tu kuweza kucheza katika michezo ile muhimu ambayo Yanga walikuwa wakiweza kuhitaji alama ama kuhitaji matokeo. Mamadou Doumbia hakuwa chaguo la kocha Nasreddine Nabi. Sasa Yanga na Mamadou Doumbia huenda wakafikia maamuzi magumu. Mpaka sasa Yanga haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na Mamadou Doumbia, kwa sababu hata wakati Yanga inatambulisha wachezaji wake wa msimu huu katika siku ya kilele cha siku ya Wananchi Day, siku ambayo Yanga walikuwa wakiweza kusherehekea kilele cha Yanga Day, hakuweza kutambulishwa kama miongoni mwa wachezaji wao, lakini hakuna taarifa ambayo imeonyesha kwamba Mamadou Doumbia ameweza kuachwa na kikosi cha klabu ya Young African. Hiyo taarifa haikuweza kutolewa mahali popote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mashabiki wapo katika njia panda, hawaelewi Mamadou Doumbia bado ni mchezaji wa klabu ya Young African ama alishaondoka. Sasa taarifa iko hivi, kwa majibu ambayo ama maswali ambayo ulikuwa ukiweza kujiuliza, basi mimi na majibu yake ambayo ninaweza kufikishia, na haya majibu pengine yameweza kutoka sehemu ambayo ina uhakika zaidi, kwa maana kwa mujibu wa Goal Africa, yani huu ni mtandao mkubwa kabisa masuala ya kimichezo ya kuhusiana na mataarifa za nani anakwenda wapi, nani anatoka wapi. Goal Africa inadai kwamba aliyekuwa beki wa Yanga Mamadou Doumbia ametoa muda wa wiki moja kwa uongozi wa Yanga kumlipa stahiki zake. Doumbia alirejea nchini wiki iliyopita, ametishia kwenda kushitaki FIFA kama Hatakamilishiwa malipo yake. Mamadou Doumbia raia wa Mali kwa sasa ambaye anapitia kidogo nyakati ngumu, pengine akutarajia kuweza kukutana na hichi kitu, kwa sababu promo ambayo aliyokuja nao Mamadou Doumbia kutoka kwenye timu ambayo alikuja na kudaiwa kwamba atakuwa ni beki ambaye beki wa kafu, beki ambaye amecheza michezo mikubwa, lakini matokeo yake akaja kusugua benchi katika kikosi cha klabu ya Young Africa. Unaambiwa Ally Kamwe siku Mamadou Doumbia anatua, anasema kwamba Mamadou Doumbia alipokuta Yanga amefungwa takriban magoli zaidi ya 7, anasemekana Mamadou Doumbia alilia kabisa na alishangazwa kwa nini nakuwa hivyo, kwa nini wafungwe, kwamba yeye anakuja kuwa ni mtetezi, lakini matokeo yake yakawa tofauti. Je, tusubiri nini ambacho kitakachojili kuhusiana na Mamadou Doumbia? Je, ataendelea na maamuzi yake ambayo ameweza kuyasema, atakwenda mbele zaidi kutafuta haki yake, ama Yanga watakaa naye mezani kumrudisha kikosini, ama watamalizana naye mezani? Yote hayajajulikana, tusubiri uongozi wa Yanga utakuja na majibu yapi ambayo yamekuwa yamekamilika kwa zaidi ya 100% na ukweli wenye uhakika. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi saa 24 kwa taarifa zote kemkem